Tukifika mazingira kama haya tunabidi concentrate kidogo bana na show. Wazee mnaangalia ni mnaangalia umbea bwana Sudi.
Tunaangalia umbea huku tunafuatilia details kuhusiana
Umbea gani ulioko mjini sasa bwana?
na Power Horse.
Umesema?
Habari kubwa sasa hivi hapa town ni Power Horse.
Power Horse.
So Rolls Royce tena.
Hapana, Power Horse
Power Horse ambayo ni energy drink maarufu duniani ambayo wame team up na mfalme King Kiba kuwaletea Watanzania energy zaidi.
ndio hii habari kubwa kwa sasa.
Watu wanasema King Kiba hataki watuonyeshe magari, yeye kutwa anatuonyeshea power. Bwana Sudi vipi tena? Hatujaona gari ya maana kwa bwana Alikiba.
Sasa yule sio limbukeni. Alikiba sio limbukeni. Kuwa na heshima na kwa Alikiba. Sio limbukeni, kazaliwa Kariakoo. Nisikilize, nisikilize.
Mashabiki wanataka kuona maendeleo ya msanii wao kwenye product ya mziki wake.
Hakuna shabiki nisikilize, hakuna mshabiki ambaye anajua anataka maendeleo ya mtu kama investment za ardhi. Alikiba ndio msanii pekee ana ardhi Kariakoo. Nitafutie takataka yote mwenye ardhi Kariakoo. Shika adabu yako. Alikiba ndio msanii ambaye ana investment product zenye maana. Umeona nimeshika nini hapa?
Watu wanasema ardhi ya watu wanasema
Nimeshika nini? Nakuuliza, taja nimeshika nini? Sema nimeshika kinywaji gani?
Power Horse ya Alikiba.
Sema mpaka aseme, mpaka aseme nimeshika nini?
Power Horse ya Alikiba.
Nataka aseme yeye, nimeshika nini?
Rolls Royce.
Nimeshika nini?
Rolls Royce.
Nimeshika nini? Ndio taenda hivyo mpaka uitaje. Nimeshika nini? Power Horse.
Yes, ukiangalia historia ya Alikiba hajawahi kuwa ni mtu wa kuonyeshea mali zake. Siku zote majumba yake ambayo anamiliki hajawahi kuwa ni mtu wa kuonyeshea. Hata tukiangalia kwa watu ambao tayari wameshawahi kuonyesha nyumba zao, Alikiba anaweza akawa ni miongoni mwa wale watu wa juu kabisa, ingawa yeye hajawahi kuonyesha nyumba yake, lakini tu kwa wafuatiliaji wa nyumba za wasanii inafahamika kwamba Alikiba ni moja kati ya mastaa ambao wana nyumba kali ambazo wanazimiliki. Nikizungumzia ile nyumba yake ambayo iko pale Tabata ambayo anaishi.
Ndio.
Yeah.
Lakini mashabiki wanatamani kuona maendeleo ya wasanii wao. Yaani kwa maana kwamba ile pesa ambayo wanawapa wasanii wao wanapoingia kwenye show wanatamani kuona maendeleo yao. Sasa bwana Alikiba anavyokuwa anaficha ficha kama wasanii, mashabiki wanakuwa na wasiwasi kidogo. Maana bwana upande wa pili tunaona maendeleo sasa hivi kuna msafara kidogo wa magari mengi. Kwa hiyo ni maendeleo pia.
Mimi nina uhakika kabisa Alikiba hata asingekuwa, sio kwamba anafanya hivyo kuficha siri kwamba anaamua, yani kwamba ile ndo lifestyle yake. Hata angekuwa ni mfanyabiashara wa biashara nyingine tofauti na mziki, asingekuwa hulka yake sio ya kuonyeshea onyeshea vitu ambavyo anavimiliki ama kuonyeshea onyeshea let's say gharama ya vitu ambavyo anakuwa labda anaonekana yuko navyo. Ni mtu ambaye amekuwa akificha sana. Kwa mfano, jana ameingia mkataba na kampuni hii hapa ya Power Horse, kinywaji hiki hapa, aliingia mkataba mbele ya waandishi wa habari, lakini ulikuwa unaona kabisa hawakuweka wazi kuhusiana na malipo ambayo amepata kupitia dili hii hapa. Lakini kwa mujibu wa taarifa za Kimbea ambazo tulizipata mimi hapa na Mwijaku, inasemekana ni mkataba ambao una thamani ya mabilioni. Kwa hiyo ingekuwa kwa mtu mwenye hulka nyingine, na sio vibaya kuwa mtu unapenda kuonyeshea vitu vyako, sio vibaya, na sio pia vibaya kuwa unaficha kuhusiana na mafanikio yako, pia sio vibaya.
Sio vibaya.
Kwa hiyo Alikiba sio mtu wa kuonyeshea.
Lakini bwana Sudi na Mwijaku, siku zote mtu yoyote akifanya maendeleo ama akifanikiwa inabidi tumpongeze, si ndivyo?
Mimi kwanza
Ukiyapata una ukajithibitishia, si ndio?
lakini mimi ni Muislamu. Wanasema Waislamu wanasema epuka kutangaza vitu vako mali, kwa sababu binadamu ameumbwa na husda. Ndio maana katika Qur'ani inasema mali na watoto ni mtihani mkubwa sana siku ya mwisho, siku ya kiyama, siku yako ya kutoka roho. Mali na watoto ni mtihani mzito. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na hadithi anasema, idha mata ibn adam inkatalu amaluhu illa min thalatha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unapokufa binadamu zinakatika mali zako zote isipokuwa vitu hivi vitatu, vinabaki vitu vitatu: ilmu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, au walidan swaliha, au mtoto mwema,
Amali tatu. Wajaru
au sadaka yenye kuendelea. Hivi vitu vitatu ndio hujasikia imetajwa mali hapo. Anapokufa mwanadamu vinakatika vitu vyote, vinabaki vitu hivi vitatu: mtoto mwema, elimu yenye manufaa, au sadaka yenye kuendelea. Haijatajwa mali hapo.
Kwa hiyo zingatia, mimi ni Muislamu, siwezi kungeuka kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siwezi kwenda kinyume nacho.
Sadaka kwenye ya kutoa ufafanuzi kidogo ya kuendelea.
Ya kuendelea, sadaka yenye kuendelea.
Je, kutoa hela hivi ni sadaka kuendelea?
Sadaka yenye kuendelea, sadaka kuendelea no, labda unajenga msikiti, unapanda mti, sawa? Unamsaidia mtu fulani, yani katika kitu ambacho kitaendelea kuwepo, labda unatengeneza barabara mfano, au unaacha eneo labda kwa sababu labda useme watoto hapo wacheze. Hizo ndo sadaka, unasaidia kwenye elimu, ndio sadaka za kuendelea zile.
Unasaidia kwenye elimu.
Kwa hiyo unapokufa angalia vitu vitatu vinavyobaki. Vikibaki vitu vitatu ndo Alikiba anavyovifocus. Afocus kwenye dunia. Dunia mapito, mapambo haya ni mapito. Unajisahau mali, watoto zinakufanya usisahau, ukashindwa kumkumbuka Mungu. Vijana wa Kiislamu sasa hivi angalia, wanataharuki, wanavaa kiajabu, wanatenda mambo majabu kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna wengine wanavaa misalaba au ni inaruhusiwa?
Exactly. Hebu can you imagine? Amna, hapana.
Wanasema wanalinda brandi.
Wewe huwezi kulinda brand kumkufuru Mungu. Kwa hiyo Alikiba hajui kulinda brand. Ushaona Alikiba kama msalaba?
Tunabidi twende kwenye BT tupige
Yaani kwa mujibu wa imani, hapo tunazungumzia imani, si ndio?
Nakuuliza imani. Yaani lazima mtu asimame na imani yake. Yaani ukiwa kwenye imani yako usimcheze shere Mungu.
Yale ni madini yale.
Ndugu yangu, kwa Mungu hamna madini. We chunga mdomo wako mdogo wangu, utashindwa kuongea. Kwa Mungu acha kebehi. Kwa Mungu acha kusema mchezo, kulegeza mdomo eti madini. Mungu hadhihakiwi mdogo wangu. Mungu hadhihakiwi. Futa kauli yako, tufanye masiara yote, acha kumfanyia shirki Mungu. Na kuonya usilegeze mdomo kwenye mambo ya Mungu. Na kuonya usilegeze mdomo, utaamka ukiwa bubu. Sio watu, angalia mdomo wako mambo ya Mungu, usiyakebehi.
Watu wanasema lazima uvae madini shingoni ili uonekane una brandi kubwa. Watu wanavaa mishahara ya watu shingoni ili brandi iwe kubwa.
Mimi sita kumkufuru Mungu ndugu yangu. Wewe endelea peke yako hiyo. Mimi kwenye swala la Mungu hapana.
Sio mimi. Tunaona wasanii wa nyumbani wanavaa.
Kwenye swala la Mungu mimi sitaki. Yaani usiniingize kwenye kufuru.
Kwenye imani, kwenye imani.
Kwenye imani mimi uniguse, nisikufiche. Yaani uko kama una swali lingine twende, lakini kwenye hilo msalaba, umeona kama msalaba?
Kwani Harmonize havai msalaba?
Havai msalaba. Tena nilimuonya, havai, alikuwa wakati yupo kule,
Bwana Sudi ya kweli ya?
Ngoja.
havai sasa hivi. Havai kabisa. Atavaa wakati yupo kule.
Alikuwa anavaa. Okay.
Nimekuja nikamwambia na kuonya, vua itupe. Akaitupa hapo hapo. Nimemuonya, mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye anavaa msalaba.
Yaani kuvaa kwa mujibu wa imani ni sawa.
Ukiwa Mkristo sawa, lakini ukiwa Muislamu hutaki kupretend.
Tumeona nyimbo pia ya Angela.
Bwana, umeona video imeachiwa?
Nimeona video ya.
Umeiona historia ya ile nyimbo? Kwa wale bahatika kuangalia video ya nyimbo ya Angela, historia yake inakuhamasisha na kuamsha, inakuinua, inakupeleka kisia. Na nisikufiche, ile nyimbo na dedicate kwa wale watu wote ambao wanajihisi hawana bahati katika swala zima la mapenzi. Mungu akafanye miujiza mahusiano yao yawe mema. Mungu afanye miujiza wawape wenza ambao wanaweza kuishi pamoja. Mungu akafanye miujiza wawape wenza waone ukweli. Ile nyimbo imenigusa sana video. Angalia mahusiano mtu alivyokosa, amekosa huku, amekosa mke, amekufa na amekosa hawara. Na hawara pia kule napo amekosa mume. Angalia nyimbo, ndio tunataka wasanii waende vile. Yaani unatengeneza video yenye kuleta tija kwa jamii. Yaani ile video hata mtoto unamuonyesha anaiangalia. Na nisikuficha ile video script kaandika mwenyewe Angela.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Angela mwenyewe hana bahati ya mapenzi?
Mapenzi na kiukweli Angela mapenzi yanamuumiza. Na ndio maana sasa hivi ameanguka single.
Wacha.
Miongoni mwa watu walioumizwa kwenye mapenzi ni Angela. Nimemshauri ndugu yangu kuwa single, jipe muda. Wakati utafika sahihi utakuwa na mtu. Kwa sasa hivi nimemwambia kuwa awe single. Mapenzi kwa Angela kiukweli, na nyinyi naomba waandishi mumsaidie. Angela mapenzi yanamsumbua. Ndio maana sasa hivi muona yuko single. Mimi alinifuata brother, nikianzisha mahusiano napata mtihani. Nikamwambia achana na mahusiano, weka pembeni, fanya kazi. Ndio maana sasa hivi anapiga back to back.